Ya tatu ya njozi hii tunasema mtu anapolala kisha akaota kitanda wakati huo muotaji mwenyewe anataka kuoa. Mtu ukaota umeona kitanda, lakini huyu muotaji mwenyewe aliyeona kitanda yupo katika prosesi za kuoa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ndoa itagharamiwa na muolewa. Ndoa hiyo itagharamiwa na muolewa. Maana yake wewe pengine ndo unaweza kwa, maana yake wewe ni kapuku, huna hela, unaona eh? Kwa hiyo yule ambaye unayemuoa ndiye ambaye atakayekuja kugharamia ndoa hiyo kwa uwezo wake ansa wa jalla. Lakini nukta ya nne tunasema ya mtu kuota kitanda. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kitanda na juu ya kitanda hicho kama kuna godoro au tandiko, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Umekiona kitanda tu, lakini kitanda juu yake kuna godoro.